Lakini hali ni hiyo. Ndugu zangu Waislamu, turudini suluhisho kuwarudisha vijana wetu kwenye madaris. Wallahi vijana, nazungumza na vijana mimi, wazee washatupoteza. Mkiyapenda haya mkiyatukia, wazee washatupoteza, hususan kwa upande wa wanawake. Wanawake ndio mmepigania sana hizi tuition, sijui preps, sijui nini, mkiambiwa msikii lugha. Hata hizi nyakati chache ambazo kwa zimebakia vijana waende wakasome, mumewanyima. Nyakati chache mwambia kina Sheikh Doro alipigania haya masala, vijana wasiende tuition, mwisho wa skuli we saa 10. Wakaitwa wazazi kwenye maskuli kadhaa, wakaitwa wazazi, mwasemaje tuwaekee preps na hizi kina tuition? Wazazi wakawa twataka, twataka. Tena husimama wanaume masuhulia sisi, wanaume masuhulia sisi, fees tunaotoa sisi, na kesho tutakwenda kuulizwa sisi ndio wasimamizi wa majumba. Wanawake hawa ni fikra zao tu huona kwamba haya, lakini wasimamizi wa majumba sisi, fees tunaotoa sisi, ile pesa tuition tunaotoa sisi. Ndugu zangu Waislamu, suluhisho tuzifufueni madrasa. Wallahi suluhisho zifufuliwe madrasa.